Namshukuru Rais, wamefungulia sehemu mabasi masaa 24 ili watu wa save nini? Muda. Ukija kwenye ndege ndo tuna save muda zaidi. Na kwenye ndege ndo wanasema chombo salama kuliko vyote duniani. Ndio maana ikitokea ajali moja duniani kila mahali wanatangaza. Lakini ajali zilizotokea za toyo, za nini duniani, hakuna mtu anayetangaza zimeua watu wawili, hakuna anayetangaza. Lakini tokea moja tu ya ndege nini? Inatangazwa kwa sababu ni mara chache sana ajali za ndege zinatokea. Maana yake kuna macontroller ambao wana take care, kuna pilot yuko ndani ya ndege ana take care, kuna engineer ana maintain mitambo ya kuongoza ndege, kuna engineer ana maintain ile ndege. Kwa hiyo usafiri wa anga tunauteki kwa mikono, inawekwa katika mikono salama ma controller na watu wengine to make sure mtu anasafiri salama kutoka pointi moja kwenda nyingine.
Hapo ukiwa form 6 manake unaanza kutengeneza mazingira, lazima uende kusomea sayansi kwenye ngazi ya chuo kikuu, uwe angalau na shahada ya kwanza, bachelor degree katika sayansi. Hiyo sasa itakuwa ndio kipimo, lakini pia upate ufaulu mzuri, ndio kipimo ambacho kitakuweza kusaidia wewe kuweza kuingia kwenye sekta.
Waongoza ndege, tukiwa tunaongoza ndege tunatumia mitambo mbalimbali. Kuna radio pale, kuna radar, kuna computers tunatumia. Sasa sisi waongoza ndege kazi yetu ni kutumia ile mitambo kuwasiliana na marubani, kuwapa instruction, kuhakikisha hawagongani. Kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha wale jamaa wakiruka hawagongani, wanafika salama. Lakini wakati wa kutimiza hilo tunatumia mitambo mbalimbali. Sasa ile mitambo ili sisi tuweze kuitumia inatakiwa iwe katika hali nzuri. Sasa ili iwe katika hali nzuri tunahitaji kuwa na mafundi wanao maintain na kutengeneza hiyo mitambo. Ndio hao tunawaita wahandisi wa mitambo ya kuongozea ndege au air navigation engineers. Sasa hawa nao ni kwamba ili ujoin entry ni kwamba utatakiwa uwe na degree ya kwanza katika mambo ya telecom engineering, electronics engineering na zingine zinazofanania na hizo mbili.
Binti tunaosoma masuala ma combination zinazohusika na sayansi kwa ajili ya uendeshaji ya sasa wa ndege, usafiri wa anga. Kipekee ningependa kuwashauri mabinti katika shule mbalimbali wanazosoma combinations zinazohusika na masuala ya sayansi wasikate tamaa, kwa sababu wamekaa wakitembea na fikra mbovu kwamba hawawezi. Inategemea huko EGM, kombi nyingine. Zipo sekta mbalimbali katika swala la usafiri wa anga ambayo inahusika na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo wasikate tamaa na hasa wajitahidi sana, wapambane, tukishirikiana na mama yetu Samia ambaye amezidi kuongeza maendeleo katika swala la ndege, kuongeza viwanja, kununua ndege. Kwa hiyo hivyo basi mabinti wote wanahaswa na wanakumbushwa pia nafasi zao zipo, wa aim higher ili wapate zaidi.